Alivyosema sasa hivi nyingine inakaribia kukamilika. Kwa yale matatizo sijafika huko, lakini naongezea hapa hapa yale matatizo ya Gongo la Mboto, matatizo ya Mbagala, matatizo ya Temeke, matatizo ya Kigamboni yanaenda kuisha kabisa, mtaona. Tumeweka vituo vipya Gongo la Mboto, vituo vipya Dege, vituo vipya Kurasini. Nimeona niongezee hapa, lakini ile swali liliulizwa kukatika katika kwa umeme kutaondoka kwa sababu ya hii miradi ambayo ameizungumza. Kwa hiyo Ethiopia katika hii nimeshajibu ni nani mshindani wetu, amezungumza hapa. Ukweli kwenye hii hakuna mshindani kama nilivyosema, hizi ni taratibu, lazima tu wote tuwepo kwenye hii pool. Faida hiyo ya kuwa pool hii ni kwamba unaweza ukapata shida yote ukapata umeme, lakini amini ukapata umeme kwa njia, lakini pia na gharama yake inakuwa nafuu zaidi kuliko kuweka mtambo, tunasema ile mitambo ya nini, emergency power plant, ile mitambo ya dharura. Mitambo ya dharura ni gharama kuliko mitambo hii. Kwa hiyo lakini nimezungumza, sisi tuko kwenye nafasi kubwa zaidi. Tatizo la low voltage nimezungumza, na hii miradi ya gridi imara labda nizungumze tena hapa. Hii miradi ya gridi imara ni mingi mno. Ameshindwa hata kuitaja hapa kwa sababu ni mingi mno kwa nchi nzima, miradi 27 ameisema hapa. Lakini tuna phase 1, phase 2, phase 3, phase 4. Tumeweka kwenye hizo phase kwa sababu ya gharama kubwa ya hii miradi. Inahitajika trilioni 4.9. Trilioni 4, bajeti ya Tanzania trilioni 3 nafikiri ya mwaka. Kwa hiyo bajeti ya nchi nzima ndio kutekeleza miradi hii. Ndio maana tukasema tuwe na phase 1, phase 2. Phase 1 ndio hii inayojengwa na sasa Dar es Salaam. Ununio tutaweka kituo cha nani pale, substation, Mabibo tunaweka substation, Ilala kule inawekwa, Mbagala inawekwa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa zitaendelea za kuboresha umeme. Kwa hiyo kama alivyosema, muda si mrefu katika kipindi cha mwaka huu mtaanza kuona matatizo yanapungua. Na nikiri na nikubali na niombe radhi. Kweli kabisa Temeke ndo na Kigamboni kulikuwa na shida kubwa mno. Nakubaliana na wewe kabisa. Temeke, Kigamboni shida ilikuwa kubwa mno. Na ndio sasa mwarobaini wake ndio hiyo. Tuna kituo pale Dege tuliweka kipya, tuliongeza, lakini pia pale Kurasini tumejenga kituo kipya, lakini sasa hivi pale Mbagala ndo tunafunga hiyo transformer kubwa zaidi, Kinyerezi transformer na Gongo la Mboto. Kwa hiyo kwa utaratibu huu tunaenda kuondoa matatizo ya Mbagala, kwa sababu matatizo pia yanaongezeka, ni kwa sababu hiyo ni fursa kwa TANESCO na serikali, kwa sababu mahitaji yanaongezeka, viwanda vinaongezeka na wananchi. Kwa hiyo nitaka kuzungumzia kuhusu hiyo miradi, mradi wa gridi imara sasa tumeuweka kule kwa sababu hizi fezi ni nyingi, hela trilioni 4.9 ni nyingi mno. Awamu ya kwanza peke yake ilikuwa ni trilioni 1.9, trilioni 1.9 awamu ya kwanza peke yake. Na ndio hiyo sasa serikali imeamua kutoa hizo hela. Hizo ni hela za serikali, hatukupata mkopo wala msaada. Hizo ni bajeti ya serikali, trilioni 1.9 hela zinatoka serikali. Sasa hizi fezi zilizobaki, ambazo hizi fezi zilizobaki, na nitoe taarifa kwamba tunaenda kujenga kila wilaya katika nchi hii tunaweka kituo cha kupoza umeme substation. Vituo vya kupoza umeme vile ndio vinaenda kusaidia umeme wa uhakika, kwa sababu kituo kinakuwa mbali mno, watu wanategemea umeme mbali mno. Lakini sasa hivi kila wilaya ukienda, na wilaya tunavyosema sio wilaya za kinani, kwa TANESCO Yombo ni wilaya, Mbagala ni wilaya, kwa hiyo pale kinakuwepo kituo kila sehemu. Sasa huu mradi pia tumeuweka kwenye compact, ili tuweze kukamilisha, na miradi mingine mingi sana ambayo inaenda kusaidia kuboresha umeme, na sio Dar es Salaam tu, ni nchi nzima, Tanzania nzima hii miradi inafanyika. Kwa hiyo nikasema hili niliongezee, alikuwa amelizungumzia pia mkurugenzi. Alafu Bwana Msuya, nchi 300 kuja kujadili upatikanaji wa umeme, au tunakuja kujadili nini sasa eh? Wakati inafahamika kabisa kwamba tunahitaji umeme. Niseme tena kaka Msuya,
Hapo hujanielewa kidogo. Sio nchi 300.
Mission
Kwamba hiyo nchi 300 unasema mfikie watu 300, milioni 300.
ndio.
Tanzania sisi tunatosheleza kwa umeme kwa maelezo yenu. Sisi tunataka kwenye hii mission tupate kitu gani specific ambacho tunakipigania, lakini kuna bajeti kiasi gani tena Tanzania na hii mission kwa ujumla.
Asante, asante sana. Ni kweli ni mission 300 kuja ni sawa. Kwenye presentation yangu nilisema tunachoenda kukipata. Budget nitazungumzia. Nilisema tunachoenda kukipata. Hapa hatuji kujadili kama nilivyosema, kwa sababu matatizo yanafahamika, na hapa nimezungumza miradi ipo tayari, yani tunaitaga hanging fruit. Yani mradi upo unasubiri hela tu, hela ikipatikana tunatekeleza. Kwa hiyo hapa sio swala la kujadili, mawaziri watakao watajadili ni namna tu ya utekelezaji, na labda swali lingine ulilouliza kuhusu upatikanaji wa hizi fedha, fedha zinakuwaje, ndio wanatenda kujadili, lakini ukweli tupo tayari. Mkurugenzi wa REA pale amezungumza, vitongoji vipo tayari 30,000 vina kila kitu, maandiko yako tayari, ni fedha tu inahitajika.
Kwa hiyo huu mission 300 tunakuja hapa ni kwa ajili ya kuharakisha umeme wa kutosha tunao, na hilo jambo lingine Bwana Mtoo umeongea vizuri, ni kwamba umeme upo ndio, lakini je, unawafikia wananchi? Kwanza tumegundua unawafikia wananchi, lakini sio katika kiwango kinachotakiwa. Nikisema kiwango ni kwamba unakatika katika, low voltage, wamezungumza sana wengi hapa low voltage, yani sio kile kiwango kinachotakiwa, wakati umeme una kiwango chake. Kwa hiyo sasa umeme upo wa kutosha, lakini haujawafikia moja watu wote, wananchi wote. Kwa hiyo tunataka kupitia mpango tuwafikie wananchi wote, na kwenye presentation yangu nimesema kwamba katika pesi ya kawaida, yani katika utendaji wa kawaida wa TANESCO, REA au wa serikali, tunaweza kuwaunganishia wananchi 500,000 kwa mwaka, lakini kupitia hii compact tutaweza kuwaunganishia wananchi 1,200,000 zaidi, kwa maana yake mara mbili zaidi. Na kwa maana hiyo nimesema tunapata faida tunayopata hapa ni kwamba katika kipindi cha miaka 5 tulichokisema tungeweza kuwaunganishia wananchi milioni 7.7, lakini kupitia compact tunaenda kuunganisha milioni 13.5. Kwa hiyo ongezeko la milioni 8 ni compact. Kwa hiyo hilo ndio tunaenda kupata sasa hivi. Umeme upo na huu umeme sasa haujawafikia wananchi, haujafikia wananchi kwa sababu miundombinu haijafika kule. Ndio maana leo wanakazana kupeleka miundombinu, TANESCO anakazana kupeleka miundombinu, lakini unapelekaje kama huna resource, ambayo resource hapa ni fedha. Viwanda, na mgeni rasmi alizungumza, viwanda vilikuwa 23 viko sasa 78. Tuliweka sera kwamba vifaa vyote vya vinavyohusiana na masuala ya umeme, nguzo, transformer, mita zitengenezwe ndani. Lengo lilikuwa kuharakisha, viwanda vipo. Kwa hiyo huu mpango wa hii mission inaharakisha upatikanaji wa umeme.